Imeleta majibu yake hatimaye. Watanzania tumesikiliza, lakini ukimsikiliza na ukimwangalia kwa ukweli kabisa, na nili Jaji Othman Chande sura yake ile na maneno aliyokuwa anayasema, anayokuwa anayasoma ni vitu viwili tofauti. Hizi ni kama vile kwamba kuna ripoti nyingine ambayo waliandika wao wenyewe, alafu na ripoti nyingine ambayo wamepewa wao wasome. Mimi najaribu kufanya mimi na mimi kidogo na mtu mwenye akili na mimi na mtu wa kwanza, kwa sababu ile facial impression yake kwa kweli ilikuwa ni iko mbali kabisa. Yani ana masikitiko makubwa sana Jaji Chande kwenye moyo wake. Moyo wake yani kama umepondeka, yani ana maumivu makubwa. Alafu ukimwangalia vile ni kama vile amekonda ghafla hivi, yani kama vile ana majonzi moyoni mwake, ana maumivu makubwa kwenye moyo wake yanayomsibu huyu ndugu yetu Jaji Othman Chande. Wala sio hili, wala si jambo ambalo unaweza ukamung'unya maneno, ni kweli ambao uko wazi. Lakini twende tu kwa muktadha jinsi alivyozungumza, kwa sababu amezungumza mambo mengi sana, lakini akazungumzia chanzo hasa cha yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi Oktoba ilikuwa ni nini chanzo. Acha hizi visababishi, kwa sababu root cause ya haya machafuko ni nini? Ametaja mambo matano. Ametaja mambo mangapi? Matano. Na katika yale matano yana vipengele vidogo vidogo vingi. Cha kwanza amezungumzia uhitaji wa katiba mpya na mfumo mzima wa uchaguzi ndani ya nchi yetu. Jambo hili ni kubwa, kwa sababu hili jambo la uchaguzi la katiba mpya limekuwa ni jambo ambalo kila tume inayoundwa na rais lazima ianze na jambo linaloitwa upatikanaji wa katiba mpya. Kwa nini? Kwa sababu upatikanaji wa katiba mpya yani ile katiba ndio root cause ya kuwatengeneza hata viongozi wawe na maadili. Huwezi ukawa na katiba yenye matobo kama hii. Hii katiba hii ina matobo mengi ambayo sasa haimbani kiongozi yoyote, awe aliyeko juu kabisa hata yule aliyeko chini, haimbani. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana tume imezungumzia kwamba moja ya kitu cha kwanza kabisa hitaji la wananchi ni katiba mpya. Katiba mpya. Katiba nini? Katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Maana yake si tume, kwa lugha nyingine ni tume imekuwa ni chanzo vile vile cha kuhakikisha kwamba machafuko katika uchaguzi yanatokea tarehe 29 mwezi wa Oktoba 2025. Ni kweli tume, kwa sababu tume operation jinsi tume ilivyokuwa ina operate, na ukiangalia hata zile taasisi zingine supportive institutions za serikali, mfano kama msajili wa vyama vya siasa na taasisi zingine hizi, polisi, usalama wa taifa, sijui jeshi, hivi vyote ni supporting instrument of government instrument ambazo kwa namna moja au nyingine zimewapa loophole ya kuhakikisha kwamba wanatenda wanavyotaka. Kwa hiyo ina maana kwamba tume huru ya uchaguzi ni kisababishi kikubwa cha yale yaliyotokea 2020 na tarehe 29 mwezi Oktoba 2025. Lakini vile vile akazungumzia ugumu wa maisha. Sasa ugumu wa maisha kwa watu, kwa vijana, kwa wananchi kwa ujumla wake. Na hata alipozungumzia katika swala zima la ugumu wa maisha, unaweza ukajikuta kuna baadhi ya watu ndani ya serikali au ndani ya taasisi zetu za umma, unakuta kiongozi aliyepewa dhamana anakuwa na maisha high expensive life than wananchi anaowaongoza. Anatapanya mali, anafuja mali. Hata huu ushahidi Umetokana na ripoti pia vile vile ripoti za CAG jinsi zinavyokuwa zinatolewa kila siku, ambapo upotevu wa fedha nyingi, upotevu wa mali nyingi. Lakini vile vile amegusia kwamba serikali ina matumizi mabaya ya serikali ya fedha za umma, yaani matumizi mengine ambayo hayana tija yoyote serikali inatumia. Othman Chande anazungumzia hayo, unaweza ukaona, lakini tuna uhakika kwamba sisi tunajaribu kudive zaidi in. Unapozungumzia matumizi mabaya ya serikali, ni kweli, kwa sababu hata ripoti ya CAG kwa miaka takriban 4-5 imezungumzia hayo hayo kwamba serikali inatumia fedha nyingi, matumizi ambayo hayana tija. Mwaka jana bilioni 570 zilitumika, mwaka huu zaidi ya mabilioni karibia 300 si 400 zimetumika kwenye mambo ambayo hayana tija yoyote katika nchi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kumbe chanzo vile vile ni matumizi mabaya ya madaraka ya viongozi, lakini vile vile kuporomoka kwa maadili ya viongozi. Kisababishi kingine, kuporomoka kwa maadili ya viongozi. Rushwa, kazungumzia rushwa. Viongozi sasa hivi wamekuwa ni wala rushwa, yaani rushwa kwa viongozi imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini tungekuwa na katiba nzuri inayojilinda, maana yake ni kwamba hata tungekomesha ile issue ya rushwa kwa viongozi, wangeshughulikiwa. Although tuna sheria, lakini sheria hizi tulizonazo zinabanwa na katiba, kwa sababu katiba haijilindi, inatoa mamlaka sehemu fulani upande huu, hayo mamlaka vile vile inaenda kuyapoka upande mwingine, maana yake haibani. Lakini msingi wake mkubwa ni katiba mpya. Katiba mpya kwa sababu tungekuwa yani katiba hii imetoa matobo mengi, kwa maana kwamba mtu kiongozi anaweza akafanya jambo lolote na asichukuliwe hatua yoyote. Lakini vile vile akazungumzia swala zima la utekaji, kwamba wananchi wamekuwa na hasira kubwa, watu wametekwa katika nchi hii, wanatekwa, wanapotea katika nchi. Katolea mfano utekaji katika hichi kipindi, zaidi ya watu 748 wametekwa na wengine hawajulikani walipo, wengine wamepotea. Ni kweli wengine hawajulikani, wani wametekwa zaidi ya watu 748. Sasa unaweza ukaona sasa, kumbe kichocheo kikubwa unapokuwa unawateka, unapokuwa unateka watu, maana yake ni nini? Zile familia na wale watu wanao associate na zile familia za watu wapendwa wao waliotekewa ndugu zao, zinakuwa na hasira kubwa, zimekuwa na majonzi makubwa, bitterness iko ndani yao. Ndio maana wakaamua sasa liwalo na liwe. Na ilikuwa walikuwa sahihi tu, sikuona kwamba kama walikuwa na nini, kwa sababu walichokuwa wanakifanya ni kutuma ujumbe kwamba sisi hatuhitaji swala zima la utekaji, kwa sababu hatuoni initiative za serikali kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba zinakomesha utekaji katika nchi. Tumeona watu wengi wametekwa, zaidi ya watu 748 kwa mji wa nani. Maana yake ukiangalia mfano kama watu kama akina Polepole wanatekwa, hawajali mtu kigogo kama yule amekuwa balozi, amekuwa mbunge, amekuwa mjumbe wa kamishna wa tume ya katiba. Mtu kama huyu, mtu ambaye ana influence kubwa kwenye umma, anatekwa na hakuna taarifa zozote zinazoendelea leo. Na hata watu wanapojaribu kuzungumzia kuhusu utekaji, na wenyewe wanashughulikiwa, inawezekana wanasakwa na wenyewe watekwe, wapotewe. Sauti zile za watu wanatekwa hamna. Yani mtu pekee aliyewahi kuzungumza kuhusu kwa dhamira yake kabisa ya dhati ndani ya serikali hii, ambaye kabla hajaingia kwenye serikali hii, Emmanuel Nchimbi, yeye alilikemea sana kwa nguvu zote Emmanuel Nchimbi swala zima la utekaji alilikemea, lakini alikuwa katibu mkuu wa chama, hakuwa na nguvu ya serikali. Sasa leo yuko kwenye serikali, tunataka tuone initiative za kukomesha utekaji ndani ya nchi yetu. Lakini kichocheo kingine, Othman Chande anazungumzia uporaji wa rasilimali za nchi.
Ni ukweli ambao uko wazi. Kwani nani hajui? Kwani nani hajui? Hivi tujiulize, hii mikataba iliyosainiwa hii ya uporaji wa madini, leo ukienda kwenye migodi ya madini kwa mfano, si ndio tunazungumzia rasilimali? Nenda kwenye mbuga zetu leo, kuna kibali, watu wamechukua kibali, wametoa kibali cha kwenda kuchimba madini kwenye mbuga zetu. Moyo Kibondo, Moyowosi pale kuna uchimbaji wa madini unaoendelea ndani ya hifadhi ya taifa, ndani ya hifadhi zetu. Maana yake, lakini Mtanzania akienda kuokota kuni anaambiwa kwamba anachafua mazingira. Hivi yule anayechimba madini ndani ya hifadhi na yule anayeenda kuchukua kuni kwa ajili ya matumizi yake, nani anayechafua mazingira? Maana yake unaona kwamba kumbe hii ni kwa sababu ya uporaji wa rasilimali za nchi. Wananchi wakawa wamekuwa na chuki kwa sababu rasilimali za nchi zinaporwa, lakini maisha ya Watanzania yanakuwa magumu zaidi. Ni ukweli ambao uko wazi. Hebu mathalani nenda mfano kama kule Mara kuna mgodi unaitwa North Mara. Ule North Mara, ule mgodi unachimba madini. Unapochimba madini yale, lakini lile tenki la kuhifadhia maji machafu halina leni ni ndani. Sasa kwa sababu halina leni ndani, maana yake linaruhusu maji yani kwa sababu yale mazinki yale mazinki yale masumu yale yana high percolation, yana high density of percolation, yanapenya kwenye vyanzo vya maji. Maana yake wananchi hawa wanaanza kuugua, wanakuwa na magonjwa ya kansa, magonjwa ya ini, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya macho. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya haya masumu haya yanaenda kwenye vyanzo vya maji. Sasa kwa muktadha huu, kwa mujibu wa tume inazungumza kwamba kwa sababu ya uporaji wa rasilimali, wananchi wanakuwa na hasira, wamekuwa na hasira ya muda mrefu, wamekuwa na hasira ya muda mrefu kwa sababu wanaona rasilimali zao zinachukuliwa, lakini wao wanabaki kuwa maskini. Nenda mfano hata Geita, nenda mfano hata Mwanza Sengerema, nenda mfano hata wapi, kila pahala panapochimba madini ya makaa ya mawe. Nenda kule hata Ruvuma kule wanapochimba madini ya makaa ya mawe. Nenda sehemu Mtwara kule wanakochimba madini ya gesi. Wananchi wake wamekuwa maskini, wameendelea kuwa maskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo wananchi wakawa na hasira kubwa kwamba mbona hawa viongozi wao wanajineemesha? Mbona hawa viongozi wao wananunua manyumba huko Ulaya? Mbona hawa viongozi wananunua manyumba huko Dubai? Mbona hawa viongozi wananunua huko majumba huko wapi, huko South Africa? Mbona hawa viongozi wananunua maeneo kule Masaki? Mbona hawa viongozi wananunua maeneo huko Oysterbay? Mbona hawa viongozi wamekuwa na magari yenye ya kifahari, ya kifahari? Wanazitoa wapi hizi hela? Kwa uongozi huu tu, wa uongozi tu, kisha kwa kiongozi, waziri tu, mkuu wa mkoa tu, au mkuu wa wilaya tu, au wewe sio mtu yoyote, umezitoa wapi? Maana yake inawezekana wewe unakula rushwa na unakoludi na wala rushwa kwa ajili ya kunini? Kwa ajili ya kunyonya rasilimali zetu. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na hasira na hawa viongozi kwa sababu wanawatoa. Kwa sababu niwape mfano mwingine tu mzuri. Tulimwona kuna kiongozi mmoja kipindi cha nyuma kidogo, mwaka jana nadhani, aliitisha watu ndani ya wilaya yake, na wilaya, nafikiri wilaya ya Nzega, aliitisha watu wote katika wilaya yake, wale wajumbe akawaita, halafu wote wenye vijiji, wenye viti wa vijiji, sijui akawaita wote, watu karibia 2000 hivi, akawagharamia. Halafu akatoa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga jengo la CCM la chama. Milioni zaidi ya 300 huyo mtu. Fikiria ni kiongozi, halafu ni waziri, halafu ni waziri huyo huyo anatuhumiwa. Sasa unaweza ukaona sasa halafu akatumia akawaita zaidi ya watu 2000. Maana yake, lakini akawapa baskeli, akawapa pikipiki zaidi ya 300, 260 hao watu. Sasa unapiga hesabu pikipiki 260 mara pikipiki, chukua pikipiki moja ununue shilingi milioni 3, maana yake unaongelea zaidi ya milioni 600. Ni waziri tu ambaye ameingia kwenye waziri halafu anatuhumiwa. Unaweza ukaona aha, kumbe ni hawa viongozi wametudharau sisi wananchi, wametuona sisi ni mandindindi, Wametuona sisi matabularasa hatujielewi. Kwa hiyo ndio maana wananchi wakaamua sasa liwalo na liwe, ni bora tu, ni sawa sawa na ile hiyo simulizi ya ukoma kwamba watu wana njaa, wanajiuliza kwamba na kule huku nje kuna vita, wanajiuliza kwamba tukitoka tutaenda kufa, lakini tukibaki tutakufa zaidi. Ni bora tukatoka tukafia huko angalau, kwa sababu kule tunaweza tukafa au tunaweza tukabahatisha tukaokota chochote. Hicho ndicho kilichotokea mwezi Oktoba, tarehe 29 mwezi Oktoba 2025 kwa wananchi wa Tanzania juu ya yale yaliyotokea. Kwa hiyo kwa sababu waliona kwamba viongozi ni kama wamelewa madaraka, viongozi ni kama vile wamewapumbaza wananchi, wameshajitengenezea tabaka lao kwamba wao wanakula tu, hamna mtu anayeweza kuwasogelea. Sasa hayo yamezungumzwa.